Moja ya kitendo kikubwa ambacho kimeweza kumkasirisha mama yake na Zuchu na kuamua kufanya maamuzi mazito kwa kumcommand Zuchu aweze kufuata kile ambacho anakisema yeye ni baada ya lile sakata ambalo tuliweza kuona Diamond Platinumz pamoja na Yammy kuonekana katika picha wakiwa in romantic way. Sasa ni picha ambazo zilizua gumzo, tunafahamu na tunaelewa, na Zuchu pia mwenyewe reaction yake, nadhani update zote nilikuletea hapa, bila shaka utakuwa unaelewa. In case ulikosa zile video, basi ukipitia hapa kwenye channel yetu utaweza kuona video zote kuhusiana na Zuchu pia alichokijibu kuhusiana na baada ya Diamond Platinumz kuonekana na Yammy katika picha kama zile pale. Lakini pia mama yake na Zuchu naye amekuja kufunguka kwa hasira zaidi na kuweza kutoa tamko juu ya kile ambacho aliweza kukiona. Mkumbukwe ni kwamba ni siku chache baada ya tangu Zuchu alivyoweza kuonekana kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anapitia hali ambayo sio shwari kwa namna fulani hivi. Mama yake pia aliconfirm na akatoka kuelekea kwao Zanzibar kwa ajili ya kwenda kurefresh na vitu kama hivyo hapo hivi. Sababu kubwa aliyoeleza bila shaka kwenye video zilizopita niliwaeleza pia. Kwa hiyo kile kitu alafu ukija kuchanganya na hiki ambacho kimeweza kutokea sasa hivi Diamond Platinumz pamoja na Yammy kupiga picha pamoja, na zilikuwa picha ambazo ni sensitive kidogo, imepelekea mama yake na Zuchu kutaharuki, lakini pia kuweza kufoka kiasi cha kuonekana kwamba ameumizwa sana na kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa kabla sijaweza kusema hiki ambacho mamake na Zuchu ameweza kufunguka kuhusiana na hili ambalo limeweza kufanywa na Diamond Platinumz pamoja na Yammy kwa mwanae Zuchu, basi naomba nikukumbushe tu kama ulikuwa bado huja subscribe, ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya tu kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo utalike video, kisha kwenye comment section utakuja kuletea maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida. Hii hapa ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama kawaida tunakumbuka vizuri zile picha ambazo Diamond Platinumz na Yammy waliweza kuzipiga. Zile picha zimeibua kizaazaa sana kwa mamake na Zuchu amefoka, lakini pia ameonyesha kutokupendezwa kwa namna fulani hivi. Ingawaje tulitegemea pengine mamake na Dangote pia angeweza kusema chochote kitu, lakini imekuwa tofauti kabisa na mamake na Zuchu tu ndio ameonekana kuja kureact, na hii ni baada ya Zuchu kuonesha reaction mbaya kwa kutokupenda kile ambacho Diamond alikuwa ameweza kukifanya na Yammy. Tunafahamu Zuchu alireact hivi licha ya picha kuonekana nyingine ni zilikuwa ni za kawaida, kwa sababu anamjua Diamond ni mtu aina gani, na anajua huenda kuna kitu ambacho pengine kilifanyika hapa baina ya hawa watu wawili, ndio maana akajikuta amereact kinoma noma. Sasa kama unakumbuka vizuri, pia niliwahi kuletea video kuhusiana na hali ambayo Zuchu alikuwa anaipitia siku kadhaa zilizopita, ambapo alikuwa anaonekana mtu fulani hivi ambaye hali yake haikuwa poa baada ya kumfungukia mama yake juu ya yale ambayo ameweza kuyaweka moyoni kwa muda mrefu, huku kumbe mama yake alikuwa hajui. Na nilikuletea pia video ambayo ilikuwa inaonyesha mama yake na Zuchu akiongea kwa uchungu sana na kushangazwa na kile ambacho Zuchu alikuwa amekificha moyoni mwake kwa muda mrefu sana bila kuweza kumfungukia mama yake, ambapo pengine angeweza kumsaidia kujua jinsi gani ambavyo anaweza kusolve tatizo. Lakini wakati bado machungu hayajapona tena, likaja kutokea hili la Diamond Platinumz pamoja na Yammy ambalo lilimfanya pia Zuchu akalia sana. Sasa mamake na Zuchu amekuja kusema kwamba kwa sasa uamuzi pekee wa mtoto wake ambao unaweza ukawa ni salama zaidi kwa ajili ya kuyafanya maisha ya mtoto wake yaendelee kwa salama zaidi ni kuepukana na huyu jamaa, yani kuepukana kukaa mbali na Diamond Platinumz. Ingawaje tunafahamu ugumu upo wa yeye kuweza kuachana ama kukaa mbali na Diamond Platinumz kwa sababu tayari hawa watu wapo kwenye ndoa ambayo of course imefungwa kihalali kabisa. Kwa hiyo manake kama process zikisema zifuatwe hapa ili mwisho wa siku waweze kuachana, basi ni mpaka talaka. So mamake na Zuchu anasema kwamba anapambania hili kuhakikisha kwamba kama mambo hayatokaa sawa, basi yeye yupo radhi kufanya lolote kuhakikisha kwamba anapambania mwanae mpaka mwisho wa siku aweze kuepukana katika hiki kifungo ambacho imekuwa kama vile sio ndoa, ni mateso ambayo Zuchu anayapitia sasa hivi. Haya yote amezungumza baada ya kuonekana kwamba mwanae amekuwa akipitia mengi sana, lakini mwisho wa siku Diamond ameonekana kutokujali kabisa, kitu ambacho kwa upande wake mama Zuchu kimekuwa kikimuuma sana kuona kwamba anayeteseka ni mwanae ambaye anaweza ama kunaweza kuwa kuna njia ya yeye kuweza kuepukana na haya yote. Sasa ndoa kweli kati ya Diamond na Zuchu inaweza ikavunjika kwa namna kama hii hapa, kwa makosa kama haya? Zuchu huyu huyu ambaye tunamfahamu ame fall in love kwa Diamond Platinumz ya 100%, inaweza ikatokea kweli tukashuhudia kwamba anaachana kweli na Diamond Platinumz. Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video kama hili unadhani linawezekana au vipi. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali katika matukio ambayo yatakuwa yanafuata huko mbele.